Tumeitwa wote tutengeneze mvinyo ya Babeli tuliyonyweshwa huko Babeli. Baada ya SDA kuvamiwa na mafundisho ya kipagani. Njoni, tujifunze pamoja, njoni tuyachunguze maandiko, njoni tuhubiri neno la Mungu. Njoni, njoni tujifunze pamoja, njoni tuyachunguze maandiko, njoni tuhubiri neno la Mungu. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma.
Bwana Yesu asifiwe, wapendwa watazamaji. Karibuni tena katika masaa haya mengine ya jioni, masaa ya saa 11 tunapoendelea kujifunza neno la Mungu. Karibuni kutoka kona zote za sayari dunia. Karibuni katika somo la 272 linalosema ibada ya Jumapili. Hapa tutakuletea sababu 12 zinatolewa au sababu 12 ambazo wanazitoa hao watetezi wa Jumapili, wakionyesha kwamba Jumapili kwamba ni siku ya ibada na sio Sabato. Leo tutatembea katika sababu 12 ambazo wanazileta katika ulimwengu na kuupotosha ulimwengu katika sababu hizo na kuwafanya wanadamu kuishika Jumapili badala ya Sabato ya Mungu. Basi ni kusihi mpendwa mtazamaji kutoka kona zote za sayari dunia, ukaribie tuweze kuona sababu hizi 12 katika somo la leo ambazo wanazitoa ili kusapoti Jumapili yao kama siku ya ibada ambayo ni kinyume na neno la Mungu. Leo uko nami Mwinjilisti Kadebuye. Basi karibu tuweze kupiga magoti tuombe, na baada ya ombi tuendelee moja kwa moja katika somo letu linalosema ibada ya Jumapili, kwamba kwa nini ibada ya Jumapili na kwa nini wanaleta sababu hizi 12 ili kuudanganya ulimwengu, na ni sababu zipi na ni namna gani tunaweza kuwa kinyume nazo na kuwaonyesha dunia kwamba hizo ni sababu za uongo, hazina maana, hazina uzito wa kuisapoti siku ambayo Mungu katika hekima yake tukufu hajaiagiza. Leo nitakuwa nikisema sana na watu ambao wanasali siku ya Jumapili, lakini nawe Mwadventista, nawe mwana matengenezo uliamua kusimama imara, jifunze somo hili, maana litakusaidia pia katika kuwafikia watu wa Mungu walioko nje na kuwarudisha katika jukwaa imara la ukweli wa Mungu. Basi na tuombe tunapoanza. Tunakushukuru Mungu wetu mtakatifu, asante kwa kuwa nasi tangia tulivyoachana jana jioni na hatimaye ni jioni tena tumekutana katika somo lako. Tunaomba uwe nasi, uwe naye mtazamaji, uwe nasi sote kwa pamoja, utuongoze kuelewa neno lako. Tunaomba tufungulie masikio yetu ya ndani, masikio ya kiroho, tuweze kuelewa kweli hizi kama ambavyo unahitaji tuzitambue na tusimame imara katika kweli zako. Bwana tusaidie tunapoenda kuchunguza sababu 12 wanazozileta katika dunia hii Kusapoti siku ya shetani. Bwana tusaidie tuweze kuelewa na tuwafundishe wakae kinyume na siku ya Jumapili, wakae kinyume na ibada hiyo. Tunaomba ujasiri, tusaidie kwa yote, katika jina la Yesu tumeomba, amina. Ibada ya Jumapili wanaleta sababu 12 zinazoonyesha ibada ya Jumapili kwamba ni sahihi, lakini hakuna usahihi wowote hata katika sababu yoyote katika hizi nitakazokuletea leo wanazozileta. Karibu basi tuanze kuchukua fungu moja kutoka katika William L. Gildea na Pascal Gaudium walioandika kitabu kinachoitwa In the Catholic World, In the Catholic World 58 March mwaka 1894, ukurasa wake ni wa 809, ambapo nitanukuu maneno yao. Wakatholiki wanasema maneno haya kwamba kanisa Katoliki lilichukua falsafa, anasema falsafa ya kipagani na kuifanya kiungo cha imani dhidi ya makafiri. Lilichukua miungu ya Kirumi ya wapagani, yani Utatu Mtakatifu, hekalu la miungu na kuifanya takatifu kwa madhehebu, anasema na kuifanya takatifu kwa mashahidi wa imani wote kama ilivyo leo. Lakini pia lilichukua Jumapili ya kipagani na kuifanya Jumapili ya Kikristo. Lakini ilichukua Pasaka ya kipagani na kuifanya sikukuu tunayo, no, siwezi kusema wanasema na kuifanya kuwa ni sikukuu tunayoisherehekea katika majira haya. Au ni Warumi, ninanukuu kama ilivyoandikwa. Anasema jua hapo awali lilikuwa ni mungu katika ulimwengu wa makafiri. Jua anasema lina wanaoliabudu katika saa hii kule Uajemi na nchi zingine. Hivyo kanisa lingekuwa tayari kusema kwamba tunza jina hilo la zamani la kipagani, yani Jumapili, anasema litabaki likiwa limewekwa wakfu na kutakaswa. Na hivyo Jumapili ya kipagani iliyowekwa wakfu kwa Balda, yani Mungu mwenye denge, ilikuwa Jumapili ya Kikristo takatifu kwa Yesu. Hiyo ni katika William L. Gildea na Pascal Gaudium in the Catholic World 58 ya Machi 1894, ukurasa wake ni wa 809. Basi tupate kuendelea ibada ya Jumapili. Sababu 12 zatolewa hapo na hao wa Jumapili ili kuisapoti hiyo Jumapili yao. Hizo ni mbinu za shetani katika kuwachanganya watu wa Mungu wasioelewa, watu wa Mungu ambao bado wako nje washindwe kuelewa ni wapi pa kusimama. Lakini saa imefika, lazima yote tuyaweke wazi kwamba Jumapili ni siku ya ibada ya kishetani. Kituo. Kwa nini? Ni kwa sababu ilitoka katika ibada za kipagani. Lakini Mungu alitoa ibada katika siku yake takatifu, siku ya Sabato, siku ya Jumamosi. Karibu mpenzi mtazamaji, tuanze safari katika somo letu la leo ili uone ni namna gani utaenda kuwafikia walio nje na kuwaonyesha uchafu uliopo katika Jumapili. Twende. Jumapili, siku ya kwanza ya juma, inatangazwa leo kama Sabato ya Kikristo, lakini haijapata siku zote kuwa hivyo tangu nyakati za zamani. Jumapili imekuwa siku ambayo wapagani, wachawi, waaguzi na watu wengine wanaojihusisha na uchawi na umizimu waliabudu jua. Hiyo ndio historia fupi na ya sahihi ya Jumapili. Ilikuwa ni siku ya wachawi na waaguzi na waganga na watu wote waliokuwa wanajihusisha na masuala ya kichawi na ya kishetani waliabudu jua katika siku hiyo. Na ndiyo maana tuna jina Sunday, the day of the sun, Sunday, siku ya jua. Haikuwa siku ya kumwabudu Mungu wa mbinguni, lakini siku ya kumwabudu Mungu wa dunia hii, au Lucifer au Shetani, au unaweza ukamuita Ibilisi. Na inaweza ikafuatiliwa chanzo chake nyuma katika zama za Wababeli na Nimrodi. Unaweza ukafuatilia historia ya Babeli na Nimrodi ilikuwaje, utaikuta Jumapili ilikuwa ikitumika, ikitunzwa kitakatifu katika ibada za kishetani. Naam, kama siku ya kwanza ya juma ambavyo inatunzwa karibu ulimwenguni kote na Wakristo leo badala ya Sabato ya siku ya saba ya uumbaji ambayo muumbaji alitaka, anasema ambayo muumbaji alitaka kwamba lazima tuikumbuke kuitunza kitakatifu. Angalia Mwanzo 2 fungu la 2 hadi la 3, lakini pia Kutoka 20 fungu la 8 hadi la 11 utayakuta maagizo ya Sabato takatifu. Bwana Yesu asifiwe. Wengi huhalalisha badiliko kutoka Jumamosi kwenda Jumapili kwa kutumia sababu za kibiblia. Kumbe wana sababu za kibiblia nao. Karibu tuzione, lakini kumbuka shetani ni mjanja. Anaweza kaangalia hata katika andiko moja akaligeuza namna ya kulitafsiri na namna ya kulielewa, ukalielewa kinyume. Anasema kuna sababu chache kuu zinazotetewa kwa utunzaji wa siku ya kwanza ya juma badala ya Sabato ya Biblia ambazo tunazichunguza hapa. Mpenzi mtazamaji, karibu. Sababu ya kwanza ni hii hapa, na nukuu, ukombozi. Wanasema hivi, wanasema ukombozi ni mkuu kuliko uumbaji. Kwa hiyo tunapaswa kutunza siku ya ufufuo wa Kristo badala ya Sabato ya zamani ya Bwana. Mwisho wa kunukuu. Sasa hayo ni maneno ambayo wanayaleta katika dunia kwamba ukombozi ni muhimu badala ya uumbaji, ni muhimu kuliko uumbaji. Kwa hiyo kwamba wanapaswa kutunza siku ya ufufuo badala ya siku ya uumbaji ya zamani ya Sabato. Sasa ni wapi Mungu amepata kusema hili? Unaweza ukajiuliza mpenzi mtazamaji. Walipatikana, anasema halipatikani popote katika neno la Mungu. Je, kuna haki gani basi kwa mtu yeyote kufanya sababu kama hiyo na kisha kujenga badiliko la Sabato juu yake? Kuna sababu gani? Mungu kamwe hakuwataka watu kutunza siku yoyote kama ukumbusho wa ukombozi, lakini alituamuru kutunza kitakatifu Sabato ya siku ya saba kama ukumbusho wa uumbaji wake, na hivyo kumtambua Mungu kama muumbaji. Bwana Yesu asifiwe. Cheni Mungu na kumtukuza. Cheni Mungu na kumtukuza. Lakini pia ukiangalia ujumbe wa malaika wa kwanza ni ujumbe uliokuwa unawakusanya wote na kuwarudisha kumsujudu yeye aliyeziumba mbingu na nchi na bahari. Biblia huwa haijipingi, na huku anakuambia ikumbuke Sabato itakase, kwa maana kwa siku sita Bwana alizifanya mbingu na nchi na bahari na chemichemi za maji. Huku unaambiwa msujudieni yeye aliyezifanya mbingu na nchi na bahari na chemichemi za maji. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo Mungu wetu ni wa utaratibu. Hata hivyo, mpenzi mtazamaji, kama ingekuwa wajibu kutunza siku moja ya juma kutokana na sababu hizi zaidi, kwa uhakika siku ya kusulubishwa ina madai yenye uzito. Anasema haisemwi kwamba tuna ukombozi kupitia umwagaji wa damu yake. Angalia Ufunuo 5 fungu la 9, Waefeso 1 fungu la 7, Wakolosai 1:14 na Waebrania 9:12 na ile ya 15. Maajabu ya tendo la Yehova katika kumtoa mwanawe mpendwa na wa pekee kufa kwa ajili ya jamii ya waasi ilikuwa, anasema hivi, ilikuwa ni miwani ya ukombozi wa upendo ambao juu yake ulimwengu ulitakiwa kuangalia kwa mshangao katika kipindi chote cha milele. Bwana Yesu asifiwe. Nani, anasema nani Angeshangaa kwamba jua lilikuwa limefunikwa katika giza na kwamba vitu vyote vya asili vilitetemeka kwa mwonekano. Lakini Ijumaa, siku ya mateso, kwa hiyo ina madai makubwa zaidi kuliko siku ya ufufuo. Lakini Mungu hajatoa amri ya kutunza mojawapo, yaani siku ya ufufuo au siku ya mateso ya Ijumaa. Kama tungeadhimisha ukombozi, hakuna umuhimu wa kuiba utakatifu wa siku ya pumziko la Bwana ili kuiadhimisha, kwani Mungu ametupatia ukumbusho kwa tukio hili. Bwana Yesu asifiwe. Angalia mpendwa mtazamaji, katika Wathesalonike wa kwanza, no, katika Wakorintho wa kwanza 11 fungu la 23 hadi 26. 23 hadi 26. Hiyo ni sababu ya kwanza ambayo wao Wakatoliki wanaileta mbele ya ulimwengu kwamba ni madai ya kuitunza Jumapili badala ya Jumamosi. Sababu ya pili, mpenzi mtazamaji, wanasema hivi: mitume walikutana siku ya ufufuo wa Bwana wetu kuadhimisha tukio hilo, na Mwokozi aliidhinisha mkutano huo kwa kuungana nao. Angalia Yohana 20:19 inavyosema. Wanaleta sababu za kimaandiko kama Yohana 20:19 inavyosema kwamba walivyokuwa wakifadhaika wamekusanyika mle ndani, kwamba alitokea na yeye. Haya bwana. Lakini hata kama hii ingekuwa kweli, mpenzi mtazamaji, lisingethibitisha kwamba Sabato ya Bwana imebadilishwa. Yes. Kwa siku chache mitume hawakuamini kwamba Bwana wao alikuwa amefufuliwa kutoka kwa wafu. Unajua kwa nini walikuwa wamekusanyika? Twende pamoja. Kwa siku chache mitume hawakuamini kwamba Bwana wao alikuwa amefufuliwa kutoka kwa wafu, lakini walikuwa wamekusanyika kwa kusudi la kula mlo wa kawaida na kujitenga wenyewe kutoka kwa Wayahudi. Angalia Marko 16 fungu la 12 hadi la 14, lakini pia Yohana 20 fungu la 19. Kwa hiyo mitume walikuwa hawaadhimishi ufufuo wa Mwokozi na anasema na kwa usawa iko wazi kwamba hawakuwa na wazo hata kidogo la kubadilisha Sabato. Waliitunza Sabato kulingana na amri na wakarejea. Anasema kulingana na amri waliitunza Sabato na wakarejea katika kazi zao siku ya kwanza ya juma. Angalia katika Luka 23 fungu la 55 hadi 56, lakini pia Luka 24 fungu la kwanza. Sababu ya tatu wanayoileta Warumi wanayoileta kwa wanadamu ni hii hapa. Wanasema hivi: baada ya siku 8 Yesu alikutana na mitume wake tena. Angalia Yohana 20 fungu la 26. Sawa. Hii lazima iwe ilikuwa siku ya kwanza ya juma. Unawasikia maneno yao ambayo hatimaye inathibitishwa kuwa Sabato ya Kikristo. Huo ni uongo wa kishetani mchana mchana. Pamoja na kuwa wanaleta mafungu ya maandiko wanayoyajua wao, wanayaleta mbele ya dunia, lakini Mungu hajabadilika. Mungu wetu habadiliki. Wanasema nani basi? Nani anaweza kuwa na uhakika kwamba baada ya siku 8 humaanisha juma tu? Kuundwa halisi kwa lugha kungemwongoza mtu kuhitimisha kuwa hii ilikuwa siku ya 9 baada ya siku 8 zilipokuwa zimepita. Lakini hata kama baada ya siku 8 humaanisha juma moja tu halisi, ni namna gani hii inathibitisha kwamba Jumapili imekuwa Sabato ya Kikristo? Hilo ni swali la msingi pia. Wakati ambapo hakuna chembe ya ushahidi kwamba ama Kristo au mitume wake Hawakupumzika kamwe siku hiyo. Hakuna msamiati kama Sabato ya Kikristo unaopatikana katika Biblia. The Christian Sabbath. There is no. Hakuna msamiati wa namna hiyo. Sabato ya kila juma tu iliyotajwa katika Biblia inaitwa Sabato ya Bwana, yaani siku ya saba. Angalia Mwanzo 2 fungu la 2 hadi lile la 3. Anasema kisingekuwa kitu cha kushangaza kwamba Kristo angewakuta mitume wake pamoja kadri ambavyo walikuwa na mahali pamoja pa kawaida kukaa. Angalia katika Matendo 1 fungu la 13, mpenzi mtazamaji. Sababu ya nne ambayo wanaileta katika ulimwengu na kudanganya ulimwengu na kuuzia injili bandia, injili ya kuwapoteza watu ni hii hapa. Sababu ya nne wanasema hivi: Roho Mtakatifu alishuka juu ya mitume siku ya Pentekoste, ambapo ilikuwa ni siku ya kwanza ya juma. Kwa hiyo siku ya Bwana, siku ya kwanza ya juma inapaswa kutunzwa badala ya Sabato ya Bwana. Angalia Matendo 2 fungu la kwanza hadi la pili, kwamba Roho Mtakatifu alishuka siku ya Pentekoste, that is true, kwamba ilikuwa siku ya Jumapili, kwamba Jumapili inatakiwa kutunzwa badala ya Sabato. Huo ni uongo. Maneno hayo unayatoa wapi? Sasa mpenzi mtazamaji, tuendelee taratibu hapa. Tukikubali kwamba siku ya Pentekoste ilitokea siku ya kwanza ya juma, inabaki au hatimaye kuthibitishwa kwamba siku hii ilikuja kuwa Sabato. Ilikuwa ni sikukuu ya Pentekoste, mpenzi mtazamaji, na sio siku ya kwanza ya juma. Hilo naomba ulitambue kama ulikuwa hujalijua, ambayo Mungu alipanga kuiheshimu. Haikuwa siku ya kwanza ya juma. Haikuwa siku ya kwanza ya juma. Siku ya Pentekoste imetajwa kwa pekee, lakini siku ya juma, anasema siku ya kwanza ya juma ambapo ilitokea inapitwa kwa ukimya. Anasema hivi, nitarudia, siku ya Pentekoste imetajwa kwa pekee sana, lakini siku ya juma ambapo Pentekoste hiyo ilitokea inapitwa kwa ukimya, haijawekwa wazi kwamba ilikuwa ni lini. Haukuwa mpango, anasema hivi, haukuwa mpango wa Mungu kuiheshimu siku ya kwanza ya juma, lakini kuweka alama ya kitu halisi cha sikukuu ya Pentekoste. Kuchinjwa kwa mwana kondoo wa Pasaka siku ya 14 ya mwezi wa kwanza ilikuwa imekutana na kitu halisi katika kifo cha mwana kondoo wa Mungu siku hiyo. Angalia katika kitabu cha Kutoka fungu la sura ya 12 yote, lakini pia Yohana 19 yote na Wakorintho wa kwanza 5 fungu la 7. Lakini pia matoleo ya malimbuko ya kwanza siku ya 16 ya mwezi wa kwanza yaliendana na kitu chake halisi katika ufufuo wa Bwana wetu siku hiyo. Malimbuko ya kwanza ya wale waliolala, angalia Walawi 23 fungu la kwanza na kuendelea. Lakini pia Wakorintho wa kwanza 15 fungu la 20 hadi la 23, Matendo ya Mitume 1 fungu la kwanza hadi la pili. Na kumwagwa kwa Roho Mtakatifu siku ya Pentekoste kulitimiza kivuli cha sikukuu ya Pentekoste. Haikuwa siku ambamo matukio haya yalitokea ambayo yalikuwa ni ya muhimu, lakini kwamba taratibu hizi za mfumo, anasema za mfano za zamani na huduma zilikuwa zinafikia utimilizo wake katika kivuli. Bwana Yesu asifiwe. Taratibu hizo za zamani zilikuwa zinafikia utimilizo wake katika kivuli. Hicho ni kitu cha kuondoka nacho, mpenzi mtazamaji, katika saa hii ya saa 11. Kwa hiyo Mungu alivyokuwa akiyatimiliza yale matendo, alikuwa haangalii itatokea siku gani, lakini hayo ya kusema kwamba limetokea Jumapili, kwa hiyo Mungu amebadilisha Sabato, hiyo ni akili ya kishetani kupitia viongozi wanaokula naye meza moja. Mungu hakusema lolote katika sehemu hii Kuheshimu siku ambayo matukio haya yalitokea. Mungu hakusema lolote, ilikuwa tu anatimiliza kile kilichokuwa kimeahidiwa, kile kilichokuwa kinafanyika kama mfano na kivuli kule zamani, kilikuwa kinatimia katika wakati wa Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Lakini ilikuwa haijalishi kinatimia lini, na haikumaanisha chochote katika, na haikumaanisha badiliko lolote la amri za Mungu katika matukio yaliyokuwa yakitimia. Na hivyo hakuna uthibitisho uliopo kuhusiana na badiliko katika wakati wa Sabato ya Mungu. Anasema usiongeze neno katika maneno yake, asije akakulaumu, anasema ukaonekana u muongo. Mithali 30 fungu la 6. Bwana Yesu asifiwe. Basi sababu ya tano wanayoileta viongozi, wanaileta mbele ya ulimwengu na kuiuzia dunia sayari bandia ni hii hapa. Wanasema maneno haya kwamba, wanasema kwamba Paulo, sababu ya tano ni hii hapa, kwamba Paulo mara moja alimega mkate siku ya kwanza ya juma, hivyo siku hii ilitunzwa kama sabato ya Kikristo. Angalia Matendo 20 fungu la 7 ambapo Paulo alimega mkate. Lakini haya maneno ya kusema kwamba siku hii ilitunzwa kama sabato ya Kikristo, huo ni uongo, hayapo katika Biblia wala katika roho ya unabii. Leo nitapenda kusema sana na ndugu zangu mnaosali siku ya Jumapili na ninyi ambao ni wasabato, ambao mmepiga hatua ya matengenezo, mmepiga hatua ya kusogea hadi katika utendakazi wa saa 11, naomba muwapatie masomo haya pia ndugu zenu ambao bado wanasali siku ya Jumapili waweze kujifunza. Leo nitapenda kusema nao. Ukiwa na rafiki yako wa Jumapili, tafadhali muunganishe na masomo haya aweze kujifunza na kuona sababu hizi 12 ambazo wanaletewa na viongozi wao ni sababu za uongo ambazo hazina maana yoyote wala hazina ukweli wowote katika neno la Mungu. Sababu ya tano, kwamba Paulo mara moja alimega mkate siku ya kwanza ya juma, hivyo siku hii ilitunzwa kama sabato ya Kikristo kama inavyoripotiwa Matendo 20 fungu la 7 kwamba alimega mkate. Lakini mpenzi mtazamaji, unadhani huo ni ukweli? Kweli alimega mkate, lakini hiyo ya kubadilisha sabato nadhani ni ukweli? Huo ni uongo mchana mchana. Wakati wa kipindi fulani kanisa la mitume huko Yerusalemu lilimega mkate kila siku. Angalia Matendo 2 fungu la 42 hadi la 46. Kila siku, karibia kila siku lilimega mkate. Kama kipindi kimoja cha kumega mkate kule Troa siku ya kwanza kilifanyiza sabato, tendo kama hilo la kanisa la mitume lisingeendelezwa katika kumega mkate siku nyingine na kuwa linatosha kuzifanya siku hizi sabato pia. Sabato pia linatosha kuzifanya siku hizi kuwa sabato pia. Hilo ni swali la msingi unatakiwa kupata jibu. Kwa nini basi kujaribu kupokea kielelezo ambamo mkutano wa jioni ulifanyika Jumapili na kisha kujaribu pasipo mafanikio kuthibitisha kwamba sabato imebadilishwa? Kwa nini kujaribu kufanya vitu kama hivi wakati ukiacha kuangalia ukweli kwamba mtume huyu huyu Paulo alihubiri kila siku ya saba ya Sabato, sio tu kwa Wayahudi bali pia kwa wa mataifa. Angalia Matendo 13 fungu la 14 na lile fungu la 42 na fungu la 44 na Matendo 16 fungu la 13, Matendo 17 fungu la 2 na Matendo 18 fungu la 4 linaeleza mambo makuu. Sababu ya sita wanaoileta ni hii hapa kwamba tunatakiwa kutafuta pumziko kwa Yesu, na Yesu alijitangaza mwenyewe kuwa Bwana wa Sabato, kwamba hivyo siku ya saba ya juma haitakiwi tena kushikwa kitakatifu kwa sababu Yesu ndiye pumziko letu la Sabato. Angalia Mathayo 12:8 na Mathayo 11:28 hadi 30.
Ehe, sawa bwana. Hata kama alijitangaza yeye ni Bwana wa Sabato. Unajua kinachowachanganya watu, wapenzi watazamaji, ni waibie siri, ni translation, kutafsiri ndiko kunakowaumiza wanadamu wa leo. Na kwa nini kunawaumiza? Wamekwisha kuharibu mioyo yao. Linda sana moyo wako kuliko vyote uvilindavyo, iwe ni majumba, majengo, magari. Linda sana moyo wako kwanza kuliko hivyo vyote uvilindavyo. Kwa nini? Hapo ndipo litokapo, hapo ndipo utokapo uzima, hapo ndipo penye uzima wako wa milele. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo, kwa kuwa akili zimekwisha kuharibiwa, wanatangaziwa kula vyote, hata nyama za nguruwe, wanatangaziwa kunywa vitu vyote, hata soda na pombe, wanatangaziwa usiwe na kiasi, wanafundishwa kufanya vitu vya kishetani. Akili inapunguzwa uwezo. Ndio maana wanaposoma kwamba mimi ndimi Bwana wa Sabato, kuanzia kiongozi hadi waumini wote wanatafsiri kinyume maskini na fungu linavyosema kwamba mimi ndiye Bwana wa Sabato. Mimi ndiye Bwana wa Sabato. Na wakati huku anasema ni Sabato ya Bwana Mungu wako. Itunze kitakatifu. Usifanye mambo yako ya kishetani, usifanye mambo yako mwenyewe, hata maneno yako mwenyewe, hata ukiugeuza mguu wako usiiharifu Sabato ya Bwana. Wakati ni kweli kwamba wote wanatakiwa kutafuta pumziko kwa Yesu, yaani pumziko kutoka katika mahangaiko yote, mizigo, wasiwasi, dhambi na kadhalika. Na wakati ambapo pia ni kweli kwamba Yesu alijitangaza mwenyewe kuwa Bwana wa siku ya saba, na bado siyo sahihi kwa hiyo kuthibitisha kwamba Yesu ni siku ya saba mwenyewe, kwamba Yesu ni siku ya saba mwenyewe. Kuna utofauti kati ya Yesu Kristo na siku ya saba. Vitu hivi ni vitu ambavyo viko dhahiri sana, usivichanganye mpenzi mtazamaji. Yesu sio siku ya saba. Yesu ni Mwokozi, na siku ya saba ni siku ambayo Bwana ameitoa kwa ajili ya pumziko la watu wake. Bwana Yesu asifiwe. Malkia wa Uingereza sio Uingereza mwenyewe, lakini tu mkuu juu yake, ni mkuu juu ya Uingereza. Katika namna hiyo hiyo, Yesu sio siku ya Sabato mwenyewe, lakini mkuu au Bwana juu yake mwenyewe. Kwa hiyo kadri ambavyo tunapata pumziko letu kwa Yesu, hatutakiwi pia kukataa kupumzika kutoka katika mahangaiko yetu katika siku yake ya Sabato ya kila juma. Na kutokana na kwamba Yesu bado angali leo ni Bwana wa wafuasi wake wote, basi bado kuna siku ya Sabato ambayo yeye ni Bwana wake na ambayo wafuasi wake wote wanatakiwa kuwa wanaitunza leo. Na ni siku ipi ya juma iliyo hii siku ya Sabato ya Mungu katika kipindi cha Agano Jipya? Je, ni siku ipi? Kwa maana Mungu ameinena siku ya saba mahali fulani hivi. Mungu alistarehe siku ya saba, akaziacha kazi zake zote. Basi imesalia raha ya kutunza Sabato kwa watu wa Mungu. Kumbuka neno hili kwa ajili ya pumziko katika Kiyunani ni sabatismos, na hutafsiriwa kwa dhahiri kama utunzaji wa Sabato. Angalia katika Strong's Exhaustive Concordance, neno la Kiyunani namba 4520. Kaangalie huko utaona. Kwa maana yeye aliyeingia katika raha yake amestarehe mwenyewe katika kazi yake, kama vile Mungu alivyostarehe katika kazi zake. Basi na tufanye bidii kuingia katika raha ile, ili kwamba mtu yeyote asije akaanguka kwa mfano au kwa mfano huo huo wa uasi. Waebrania 4 fungu la 4 na Waebrania 9 na lile fungu la 9 hadi la 11.
Hivyo Paulo anatangaza waziwazi kwamba kweli kuna siku ya Sabato ambayo wafuasi wote wa Mungu wanapaswa kuitunza katika kipindi hiki cha Agano Jipya. Katika kipindi hiki cha Agano Jipya. Na siku hii ya juma ni ile ile ambayo Mungu aliifanya takatifu wakati wa uumbaji. Haleluya! Si anasema siku ya saba au Jumamosi. Hebu na tufuate ushauri wa Paulo na kuepuka kuanguka kutoka katika neema ya Mungu kwa sababu ya kutoamini, yaani kuasi, kwa kutunza siku yake ya Sabato ya kupumzika. Sababu ya saba, mpenzi mtazamaji, ungependa kuijua wanaeleza nini kuhusiana na kuihalalisha Jumapili kwa ulimwengu? Wanasema maneno haya kwamba Paulo aliamuru kanisa katika Korintho kuwa na ukusanyaji wa jumla katika siku ya kwanza ya juma. Kwa hiyo hii lazima iwe siku ya ibada ya jumla na ambayo hatimaye ni Sabato ya Kikristo. Unasikia maneno yao? Angalia hii katika Wakorintho wa kwanza 16 fungu la pili. Hii yote ni kazi ya Roma, hii ni kazi ya kipapa. Paulo hata hivyo hasemi wekeni matoleo yenu katika hazina ya kanisa katika siku ya kwanza ya juma. Naomba hicho ukielewe mpenzi mtazamaji. Kulikuwa na ukusanyaji wa dhaka na sadaka au matoleo katika siku ya kwanza, lakini hasemi mkusanye katika hazina ya kanisa. Lakini alikuwa anaeleza nini? Lakini anasema hivi, siku ya kwanza ya juma kila mtu kwenu na aweke akiba kwake. Bwana Yesu asifiwe. Weka akiba ili Sabato ikifika uweze kwenda madhabahuni na akiba yako uliyoweka. Mtume Paulo kwa dhahiri alimwambia kila mmoja wa ndugu wa Korintho kuweka nyumbani kiasi fulani cha mapato yake ya kila juma katika siku ya kwanza au mwanzoni mwa juma kabla hawajawa na nafasi ya kukitumia chote. Katika kufuata ushauri wa Paulo, wangekuwa wanamweka Mungu na kazi yake kwanza katika mambo yote ya kifedha, badala ya kumweka mwishoni mwa juma baada ya fedha yao yote kuwa imetumika. Swali zima linageuka kwenye maana ya maelezo kwa njia yake. Tafsiri za Kilatini Vulgate na ile ya Castellio hutoa maana ya kirai apud c, yani APUDSE, apud c hutoa tafsiri hiyo pamoja na nafsi yake nyumbani. Tafsiri kama hiyo hiyo imetolewa katika tafsiri kadhaa au nyingine. Bwana Yesu asifiwe. Fungu kwa hiyo halithibitishi kwamba kanisa la Korintho lilikuwa limekutanika kwa ajili ya ibada ya wote siku ya Jumapili, lakini kinyume chake linathibitisha kwamba kila mmoja anapaswa kuwa nyumbani kwake mwenyewe, ambapo angeangalia mambo yake mwenyewe ya kidunia na kuweka mwenyewe katika ghala mwanzoni mwa kila juma kadri Mungu alivyokuwa amembariki. Bwana Yesu asifiwe. Kama kila mmoja angekuwa amefanya hivyo, wakati ambapo mtume angekuja, malimbukizo, anasema malimbikizo yao yangekuwa tayari na kila mmoja angeweza kumletea kile ambacho walikuwa wamekusanya. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kwa ufupi ni kwamba katika siku ya kwanza Mtume Paulo aliwasihi watu na kuwafundisha watu kutunza matoleo yao, kutunza sadaka zao, kuanza kuweka, na hiyo ingemaanisha kumweka Mungu kwanza katika juma badala ya kumweka mwisho, pesa zao zikiwa zimekwisha kutumika. Lakini imekuwa ni kinyume kabisa na wakati tulio nao. Shetani kupitia nguvu za Kirumi na Papa wa Roma, mwakilishi wa shetani, Wanaleta nadharia hizi za uongo na kuzitafsiri kinyume mbele ya wanadamu, na hatimaye bila huruma kundi kubwa linapotea pasipo kujua. Ni wakati wako ewe msabato, ni wakati wako ewe mtendakazi wa saa 11 kupeleka kweli hizi kwa ndugu zako ambao bado wako Jumapili. Bwana Yesu asifiwe. Na bado hakuna muda no. Sababu ya nane ni hii hapa, mpenzi mtazamaji. Sababu ya nane wanasema hivi: hakuna hata mmoja ajuae dhahiri ni lini siku halisi ya saba huangukia. Unawasikia hawa kwamba hakuna hata mmoja, there is no anyone, there is no even one person who know when the seventh day is there, where the seventh day is, when the seventh day is. Now tuendelee kwamba hakuna hata mmoja ajuae dhahiri ni lini siku halisi ya saba huangukia. Kwa hiyo kila watu wanahitaji kuamua ni siku gani ya juma wataitunza kitakatifu kwa Mungu kama sabato yake, na hal kadhalika Jumapili ni nzuri tu kama ilivyo siku yoyote. Unawasikia maneno hayo? Ni maneno ambayo hayasapotiwi na neno la Mungu, yaani Biblia na roho ya unabii. Na bado hakuna muda wowote uliopata kupotea. Mpenzi mtazamaji, sikiliza hii. Hakuna muda wowote uliopata kupotea tangu uumbaji ulipotokea mpaka wakati huu. Kwa hiyo mzunguko ule ule wa siku saba za juma ulioanzishwa wakati wa uumbaji ndio mzunguko ule ule wa siku saba za juma kwa leo, ambao tunaendelea kuufuata hata kama majina ya juma yamebadilishwa kutegemeana na kalenda inayotumika. Wakati kalenda ilipobadilishwa kutoka katika ile ya Julai kwenda kwa kalenda ya Gregory nyuma katika karne ya 16, iligundulika kwamba kalenda ya Julai ilikuwa imepungua siku 10 kutoka katika mwaka mmoja halisi, lakini mzunguko ule ule wa siku za juma la siku saba haukubadilishwa hata kama siku 10 ziliongezwa kwa kalenda ya Gregory. Alhamisi Oktoba 4 ya mwaka 1582 katika kalenda ya Julai ilifuatwa mara moja na Ijumaa Oktoba 15 mwaka 1582. Umeona hapo? Huku ilikuwa ni Alhamisi Oktoba 4, katika kalenda nyingine inafuatwa na Ijumaa Oktoba 15. Kwa tarehe zimebadilika, lakini juma la siku saba lilibaki pale pale katika kalenda ya Gregory. Hivyo mpenzi mtazamaji, anasema kutunza mwendelezo wa mzunguko wa juma la Jumapili kwenda Jumamosi, lakini hata kama wengine hawataamini ukweli kwamba hakuja kuwepo wakati uliopotea tangu uumbaji. Mungu anataka kabisa kuonyesha watu wake wote ni siku gani ya juma leo iliyo siku ya saba ya juma, yaani ibada ya kweli ya Sabato ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana tunakujia na kweli hizi na kukuonyesha uchafu ulioko Rumi, uchafu ulioko Roman kwa Papa Francis. Ni wakati wa kuyasema yote. Wakati Kristo alipokuwa katika dunia hii akiwa Bwana wa Sabato, pasipo shaka alijua kabisa ni siku gani ya juma ilikuwa ni Sabato ya siku ya saba ya zamani ya uumbaji, kumwabudu Mungu, yaani siku hiyo. Lakini kwa sababu tunatumia kalenda tofauti leo kuliko Kristo alizopata kuzitumia, ni siku ipi ya juma katika kalenda yetu ya kisasa ambapo Sabato ya siku hii ya saba huangukia? Je, ni siku ipi ya juma? Biblia kwa wazi na moja kwa moja huwaonyesha wote watakaoona Katika matukio yanayozunguka kusulubishwa na kufufuka kwa Bwana wetu na Mwokozi Yesu Kristo. Kwa dhahiri ni siku ipi ya juma leo ni Sabato takatifu ya Mungu? Biblia imeweka kumbukumbu kwamba Kristo alisulubishwa siku ya sita ya juma au siku ya maandalizi, yaani siku kabla ya Sabato haijatokea. Angalia mpendwa mtazamaji, Marko 15 fungu la 40, no, Marko 15 fungu la 42 na Luka 23 fungu la 54. Lakini pia unaweza ukaenda mbali kidogo katika Yohana 19 fungu la 31 na lile la 30 na lile la 42. Lakini pia Mathayo 27 fungu la 62. Alifufuka siku ya kwanza ya juma au siku baada ya Sabato kama imepita. Baada ya Sabato kuwa imepita. Angalia Mathayo 28 fungu la kwanza hadi la 8, lakini Marko 16 fungu la kwanza hadi la 10 na Luka 24 fungu la kwanza hadi la 8, Yohana 20 fungu la kwanza. Hivyo ikionyesha kwamba Kristo alikuwa amepumzika kaburini wakati wa siku ya saba ya Sabato. Ni maarifa yaliyo wazi kwamba Kristo alifufuka kutoka kaburini siku ya Jumapili asubuhi, yaani ambayo wengi hurejea kama Pasaka. Angalia Matendo 12 fungu la 4. Tukiwa na maarifa haya ya ukweli, basi inakuwa ni rahisi kwetu kuamua kwa dhahiri ni siku gani za juma katika kalenda yetu ya kanisa huendana pamoja na siku za juma hapo zamani. Bwana Yesu asifiwe. Kutokana na kwamba Kristo alifufuka katika siku tunayoiita Jumapili leo, siku hii inaendana na siku ya kwanza ya juma hapo zamani. Bwana Yesu asifiwe. Au siku baada ya Sabato kuwa imepita. Hatimaye siku tunayoiita Jumamosi katika kalenda yetu ya kisasa huendana na siku ya saba ya juma hapo zamani. Na siku tunayoiita Ijumaa katika kalenda yetu ya kisasa huendana na siku ya sita ya juma hapo zamani, yaani au siku ya maandalizi kabla ya Sabato kuanza. Hivyo wote wanaotamani kufuata na kumtumikia Mungu kwa mioyo yao yote, mawazo yao yote na roho yao na nguvu, na kutokana na upendo kwa kile alichokwisha kukifanya na anaendelea kukifanya kwa ajili yao, wataona kuwa Sabato ya siku ya saba ya Mungu leo ni Jumamosi. Bwana Yesu asifiwe. Ni Jumamosi. Na siku baada ya Ijumaa ni Jumamosi. Ni Jumamosi. Siku baada ya Ijumaa na siku kabla ya Jumapili. Hii basi inatuonyesha kwa wazi kwamba siku ya Sabato ya Mungu haijabadilishwa sehemu yake ya saba katika mzunguko wa kila juma tangu ilipofanya taifa wakati wa uumbaji, na wakati haitabadilishwa wala haitabadilishwa wala haitabadilishwa Sabato ya Mungu. Sabato ya Mungu ilianzishwa katika Edeni. Mpenzi mtazamaji, nikurudishe nyuma kidogo, kabla ya dhambi kuingia ulimwenguni, kama siku ya saba ya juma la uumbaji. Angalia Mwanzo 2 fungu la 2 hadi la 3. Basi mbingu na nchi zikamalizika na jeshi lake lote. Anasema Mungu alisimika tena Sabato ile ile ya siku ya saba baada ya dhambi kuingia ulimwenguni kwa ajili ya watu wake wote waliochaguliwa kuitunza na kumwabudu yeye katika siku hiyo. Baada ya kuondoka kutoka Misri, yaani miaka 2500 baadaye. Angalia Kutoka 20 fungu la 8 hadi la 11. Sabato ile ile ya siku ya saba ilitunzwa na Kristo na mitume wake, yaani miaka 1500 baadaye, Sabato ile ile ya siku ya saba bado anasema ilitakiwa kutunzwa na watu wote wa ulimwengu miaka 33 baada ya kifo cha Kristo katika kipindi cha Agano Jipya. Angalia Waebrania 4 fungu la 4 hadi la 11. Na je, ulitambua kwamba sabato hii hii ya siku ya saba itaendelea kutunzwa baada ya Kristo kurudi tena na dunia kufanywa upya? Je, ulitambua kitu hicho? Basi pata kutambua leo. Wapelekee pia na ndugu zako ambao bado wako katika Sunday Keepers au Sunday what? Sunday worship. Okay. Angalia katika Isaya 66 fungu la 22 hadi la 23 kwamba itakuwa ni mwezi mpya hata mwezi mpya na nchi mpya hata nchi mpya. Hii ni kwa sababu sabato ya siku ya saba ni kumbukumbu la uumbaji na siku zote itaelekeza moja kwa moja kwa Mungu kama muumbaji. Bwana Yesu asifiwe. Huwezi zaidi kubadilisha hii sabato ya siku ya saba ya juma kuliko unavyoweza kubadilisha siku ya kuzaliwa kwako kwenda siku nyingine. Hivyo siku ya saba au Jumamosi, yaani siku ya ibada ya sabato ya Mungu, haitabadilika kamwe, lakini siku zote itabaki siku ya sabato kumwabudu Mungu siku zote milele. Hebu Mungu atupatie Roho Mtakatifu. Mpendwa mtazamaji unayonisikiliza saa hii, atupatie Roho wake Mtakatifu, atupatie hiyo nguvu ambayo tumeahidiwa ili tuweze kumtumikia na kumwabudu katika siku yake aliyoichagua ya Jumamosi na sio Jumapili au siku nyingine yoyote iwayo. Hivyo basi, kwa kufanya hivyo tutaonyesha kwamba tunamtumikia Mungu. Penzi mtazamaji, hapo mbele kuna moto, lakini niwaombe kitu kimoja ndugu zangu kutoka Kenya, kutoka Uganda, kutoka Rwanda na kutoka hapa Tanzania kwamba wafundisheni watoto tafadhali, wafundisheni watoto wenu wapate msingi wa kama wakati ambapo Sunday law inapitishwa, wakati ambapo kuna shida na dhiki, wawe wamepata msingi wa kusimama, msingi imara kwamba siku ya ibada ni Jumamosi na wala sio Jumapili. Hata kama Jumapili itakapopitishwa na kusimikwa na kulazimishwa, wawe na mahali pa kusimamia kwamba hatuwezi kuabudu katika siku hii. Badala yake tutasimama na mzazi wetu kama alivyotufundisha katika kweli za milele kutoka katika Biblia kwamba ni lazima tusimame katika Sabato takatifu. Basi sababu ya tisa ni hii hapa. Wanasema hivi na nukuu kwamba tunatakiwa kumwabudu Mungu kila siku, sio tu siku moja ya juma. Kwa hiyo hakuna haja ya kutunza siku moja tu katika juma kama siku ya Sabato kwa Mungu. Hayo ni makufuru mbele za Mungu. Hayo ni makufuru na machafu na machukizo ya Babeli, kahaba wa Rumi. Wakati ni kweli kwamba Wakristo wanapaswa kumwabudu na kumtumikia Mungu kila wakati na kila siku na kila saa, bado haiwezekani kuwa wanaweza kuitunza kila siku ya juma kama siku ya Sabato takatifu kwa Bwana. Mungu kwa wazi anaeleza hivi, anasema hivi, ikumbuke siku sita, anasema ikumbuke siku ya Sabato uitakase. Siku sita fanya kazi, utende mambo yako yote, lakini siku ya saba ni Sabato, ni Sabato ya Bwana Mungu wako. Siku hiyo usifanye kazi yoyote, wewe wala mwana wako wala binti yako wala mtumwa wako wala mjakazi wako wala mnyama wako wa kufugwa wala mgeni aliye ndani ya malango yako. Maana kwa siku sita Bwana alifanya mbingu na nchi na bahari na vyote vilivyomo, akastarehe siku ya saba. Na hivyo Bwana akaibarikia siku ya Sabato akaitakasa. Kutoka 20 fungu la 8 hadi la 11. Kuna mambo kadhaa, wapendwa watazamaji, ambayo kauli hii na amri ya Mungu huonyesha imani iliyopo juu kuwa imekosea. Imani iliyopo juu inayosema kwamba siku zozote unaweza ukatunza tu imekosea.
Kwanza, Mungu aliwaamuru wafuasi wake wote kutunza sabato yake kwa kutofanya kazi katika siku hiyo ya ibada. Kwa hiyo kama mtu mmoja angejaribu kutunza kila siku kama siku ya ibada ya sabato kwa Mungu, basi sio wao, anasema basi sio wao wala watu wengine, anasema wala watu wengine wote wanaoshikamana nao wangeweza kufanya kazi yoyote kwa kutafuta maisha katika kila siku yote ya kila juma. Kama watu wa kawaida wangejaribu kufuata mpango wao, muda si mrefu wangekuwa masikini na kufa kwa njaa. Kwa nini? Kwa sababu wangezitunza siku zote kama takatifu, wasingekuwa hata na siku moja ya kutafuta chakula cha kuweka tumboni mwao au katika miili yao. Kwa hiyo bila shaka sio sahihi kuamini kwamba tunalazimika kutunza kila siku kama siku ya ibada ya Sabato kwa Mungu. Mungu wetu anatupenda sana, ndio maana anatupatia utaratibu mzuri wa jinsi ya kuenenda katika maisha haya. Jambo la pili ni hili kwamba Mungu aliwaamuru wafuasi wake wote kufanya kazi kwa siku 6 za kila juma, lakini tu kutunza Sabato ya siku ya saba ya kila juma kama siku takatifu maalumu ya ibada pasipokuwa na kazi ya kufanya. Hivyo kama watu wakijaribu kutunza kila siku ya juma kama siku ya ibada ya Sabato kwa Mungu na pasipo shaka wakikataa kufanya kazi kwa siku 6 za juma kama Mungu alivyoamuru, basi watakuwa wanakwenda wapi? Wanakwenda kinyume moja kwa moja dhidi ya mapenzi ya Mungu ambayo wanadamu humtumikia. Hii pia inaonyesha waziwazi kwamba Jumapili sambamba na siku zingine 5 za juma si kitu zaidi ya kuwa siku ya kawaida ya kufanya kazi pasipokuwa na utakatifu wao wote. Wakati Jumamosi ndiyo pekee siku ya juma Mungu anayoitangaza kuwa takatifu. Jambo la tatu ni hili ambalo linaonyesha ukengeufu wa kauli hiyo. Tangu Mungu kwa wazi anasema tatu, Mungu kwa wazi alieleza kwamba ni siku ya saba tu ya kila juma iliyotakiwa kuchukuliwa kitakatifu kama siku yake ya ibada ya Sabato, sio siku yoyote nyingine ya juma. Anasema sio siku ya kwanza au ya pili au ya tatu au ya sita na kadhalika, lakini siku ya saba tu. Hivyo basi anasema kwa mfuasi yeyote wa Mungu kutunza siku nyingine yoyote ya juma kama siku ya ibada ya Sabato kwa Mungu, huo ni uasi mchana mchana. Anasema ingemaanisha kwenda kinyume moja kwa moja dhidi ya amri na mapenzi ya Mungu wanayedai kumtumikia. Sababu ya 10 ni hii hapa tunapoelekea mwishoni, kwamba Sabato, wanasema hivi kwamba Sabato ilikuwa sehemu ya sheria za maagizo ya Agano la Kale. Hivyo basi ziligongomolewa msalabani katika Kristo alipokufa, na Jumapili imechukua mahali pake katika kipindi hiki cha Agano Jipya. Angalia Wakolosai 2:14 fungu la 17. Huo ni uongo na ni uzushi na ni kushindwa kupambanua kwamba ipi ilikuwa ni sheria ya maagizo na ipi zilikuwa ni amri 10 za Mungu. Kama tulivyoona tayari, mpenzi mtazamaji, Sabato ya siku ya saba ilitolewa kwa watu wa Mungu wakati wa uumbaji, wakati hakuna dhambi, when there was no sin. Hii inamaanisha kwamba Sabato ilikuwepo kabla ya dhambi haijaingia ulimwenguni, na hivyo basi kabla ya sheria za kafara na maagizo kuwa zimewekwa au sheria hizo za maagizo kuwa zimewekwa, Sabato ilikuwepo. Kwa hiyo isingeweza kujumuishwa na hizo sheria zilizokuja baada ya dhambi. Never. Hivyo Sabato ya kila juma ya Mungu isingekuwa sehemu Ya sheria za maagizo na isingekuwa imegongomolewa msalabani sambamba na sheria za maagizo. Kutokana na kwamba wengi wana shida kutofautisha baina ya sheria za maagizo zilizoandikwa na Musa na sheria takatifu ya amri 10 iliyonenwa na kuandikwa na Mungu, hebu na tuchunguze tofauti za wazi baina ya hizi mbili. Nitakuletea tofauti chache hapa mpenzi mtazamaji. Ni hivi: sheria za maagizo zinahesabiwa kama sheria ya amri iliyo ya jinsi ya kimwili. Angalia Ibrania 8 fungu la 6. Na lakini sheria takatifu ya Mungu inasemwa hivi: twajua ya kuwa torati asili yake ni rohoni. Warumi 7 fungu la 14. Kwa hiyo moja ni sheria ambayo hapana budi, anasema hapana budi sheria nayo ibadilike. Hizo ni sheria za maagizo. Unaweza kuenda katika Waebrania 7 fungu la 12. Lakini sheria takatifu ni sheria ambayo Kristo husema kwamba mpaka mbingu na nchi zitakapoondoka, yodi moja au nukta moja ya torati au sheria haitaondoka kamwe. Mathayo 5 fungu la 18. Sheria ya maagizo ilikuwa ni kivuli cha mema yatakayokuja. Waebrania 10 fungu la kwanza. Na iliwekwa tu hata wakati wa matengenezo mapya. Waebrania 9 fungu la 10. Lakini nyingine, yani sheria takatifu, ilikuwa ni sheria takatifu ambayo inasemwa na Yohana, kila atendaye dhambi afanya uasi, kwa kuwa dhambi ni uasi wa sheria. Yohana wa kwanza 3 fungu la 4. Moja ni nira iliyoweza, anasema isiyoweza kubebwa. Angalia Matendo 15 fungu la 10. Hiyo ni sheria za maagizo. Lakini sheria takatifu ni sheria ya uhuru ambayo kwayo utahukumiwa. Angalia Yakobo 2 fungu la 8 hadi la 12. Bwana Yesu asifiwe. Sheria ya maagizo ni ile ambayo Kristo aliiondoa katika mwili wake. Angalia Efeso 2 fungu la 15. Lakini amri 10 ni sheria takatifu, ni ile ambayo hakuja kuiondoa. Angalia Mathayo 5 fungu la 17. Sikuja kuiondoa torati, bali kuitimiliza. Inahesabiwa kama hati ya kutushtaki. Hiyo ni sheria ya maagizo hiyo, kwa hukumu iliyokuwa ya uadui, iliyokuwa na uadui kwetu, ambayo iligongomolewa msalabani na kuondolewa kwa kifo cha Kristo Yesu. Angalia Wakolosai 2:14. Lakini sheria takatifu au amri 10 ni sheria ambayo ilikuja kutimiliza na anasema na kuitukuza. Angalia Isaya 42 fungu la 21, na ambayo Yakobo hueleza kama sheria ya kifalme ambayo ni dhambi kuiasi. Angalia Yakobo 2 fungu la 8 hadi la 12. Moja ilikuwa ni sheria ya muda ambayo ilibadilishwa kwa sababu ya udhaifu wake na kutokufaa kwake. Hiyo ni sheria ya maagizo wa Ibrania 7 fungu la 9. Nyingine ni sheria isiyobadilika ya milele ambayo haiwezi kutanguliwa. Basi je, twaibatilisha sheria kwa imani hiyo? Hasha! Kinyume chake, kinyume cha hayo twaithibitisha sheria. Warumi 3 fungu la 31. Sheria ya maagizo ni sheria ambayo ilikuwa ni ukuta wa katikati wakiambaza baina ya Wayahudi na mataifa. Unaweza kuangalia mpenzi mtazamaji katika Waefeso 2 fungu la 14. Lakini sheria takatifu ni ile ambayo kazi ya hiyo hata mataifa wanasemwa kuwa imeandikwa katika mioyo yao. Angalia Warumi 2 fungu la 14 hadi la 15. Lakini hii ya maagizo ilikuwa ni sheria ambayo ni amri iliyo katika maagizo. Angalia Waefeso 2 fungu la 15. Lakini amri 10 ni sheria takatifu, ni amri za Mungu ambazo ni wajibu wa jamii ya wanadamu, sio jamii ya ng'ombe, kuzitunza hizo sheria. Angalia Mhubiri 12 fungu la 13. Hii sheria kuu takatifu ya amri 10 inaletwa mbele na ujumbe wa malaika watatu Angalia Ufunuo 14 fungu la 9 hadi la 12. Hii ni sheria ambayo masalio wa mbegu ya mwanamke walikuwa wanatunza wakati joka alipofanya vita juu yao. Angalia Ufunuo 12 fungu la 17. Sheria hii takatifu anasema itawahakikishia wale wote wanaoitunza haki, itawahakikishia haki kuingia mbinguni na kula mti wa uzima. Angalia Ufunuo 22 fungu la 14. Heri wazishikao sheria, heri wazishikao sheria. Ufunuo 12 fungu la 14, ili wawe na haki kuendea mti wa uzima. Na lakini ukija kwenye Biblia ya Kiswahili nakwambia heri azifuaye nguo zake, lakini rudi katika King James utakutana heri azishikaye sheria katika Ufunuo 22 fungu la 14. Hakika sheria hizi mbili hazitakiwi kuchanganywa. Mpenzi mtazamaji, hicho ni kitu cha kwanza cha kutambua. Hazitakiwi kuchanganywa. Sheria takatifu ilitimilizwa. Anasema sheria takatifu ilitimilizwa, kutukuzwa, kuadhimishwa na ni takatifu, ni ya haki, ni ya kiroho, ni njema sana na ni ya kifalme. Wakati hii nyingine, hii sheria ya maagizo ni ya kimwili, kwamba umefanyaje? Umeokota kuni siku ya Sabato, unapigwa mawe hapo hapo unakufa, mpaka unapigwa mawe mpaka unakufa. Hiyo ilikuwa ni ya kimwili, ilikuwa ni kivuli, ilikuwa ni mzigo na iliondolewa, kuvunjwa na kufutwa, lakini iligongomolewa msalabani, ilibadilishwa na kubatilishwa kwa sababu ya udhaifu wake na kutofaa kwake. Ni kweli kwamba shuhuda za sheria takatifu zimewekwa hapa na pale kote katika vitabu vya Musa na kuchanganywa na mausia ya sheria ya maagizo, lakini hii haiwezi kwa njia yoyote ile kuzisababisha ziunganishwe kama sehemu ya sheria hii ya maagizo na ambayo iliondolewa pia. Sheria takatifu ni ya milele kama alivyo Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Wakati sheria ya maagizo ilikuwa na nguvu tu mpaka Kristo alipokufa msalabani, wale ambao bila uzito anasema wanaligawanya neno la ukweli hawataweza kupambanua kwa ufasaha sheria hizi mbili tofauti, wala hawatatumia kwa, anasema hawatatumia kwa sheria ya Mungu ya kifalme lugha iliyotumika kuheshimu hati ya maagizo. Amri kumi ni sheria kamilifu zenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Huonekana kutoka katika ukweli kadhaa. Mungu alizitangaza kwa sauti yake mwenyewe, na inasemekana kwamba wala, anasema katika Kumbukumbu la Torati 5:22, wala hakuongeza neno. Angalia Kumbukumbu la Torati 25 fungu la 22. Hivyo basi akiwaonyesha kwamba alikuwa ametoa sheria iliyokamilika, aliziandika peke yake kwenye mbao mbili za mawe kwa kidole chake mwenyewe. Uthibitisho mwingine ni kwamba hii ilikuwa sheria takatifu iliyokamilika. Angalia Kumbukumbu la Torati 9 fungu la 9 hadi la 11. Aliweka mazingira kuwa hizi tu ziwekwe chini ya kiti cha rehema. Hizo sheria takatifu, hizo amri kumi tu ndio ziliwekwa chini ya kiti cha rehema katika hema ambayo Musa aliijenga, lakini hali kadhalika katika hema ya mbinguni. Rehema katika chumba cha pili cha patakatifu. Angalia Kutoka 30 fungu la 6, Waibrania 9 fungu la 4 hadi la 5. Ushahidi ulio wazi kwamba hii ilikuwa sheria ambayo ilifanya upatanisho uwe muhimu kwa sababu ilikuwa imevunjwa na Mungu kwa kueleza huita kile alichokiandika kwenye mbao mbili za mawe sheria na amri. Angalia Kutoka 24 fungu la 12. Sheria zote mbili zilikuwa na Sabato, lakini bado kulikuwa na tofauti wazi baina yake. Sabato ya siku ya saba ilianzia Edeni. Bwana Yesu asifiwe.
Na kuletea utofauti wa sabato iliyokuwa kwenye amri 10 na sabato zilizokuwa zimeandikwa kwenye amri za Musa za maagizo. Sabato, anasema hivi, sabato ya siku ya saba ilianzia Edeni kabla ya dhambi kama sehemu ya sheria isiyobadilika ya Mungu, na mara zote ilitokea siku ya saba ambayo leo tunaiita Jumamosi. Bwana Yesu asifiwe. Wakati sasa sabato za sikukuu zilianza baada ya dhambi kama sehemu ya sheria ya maagizo na zingetokea siku yoyote ya juma. Sabato ya siku ya saba, mpendwa mtazamaji, tofauti nyingine ni hii, iliandikwa katika jiwe na kidole cha Mungu mwenyewe, wakati sabato za sikukuu ziliandikwa kwenye nguo au karatasi au ngozi na kwa kidole cha Musa. Sabato ya siku ya saba sambamba na amri zingine 9 iliwekwa kwenye sanduku la agano. Bwana Yesu asifiwe. Moja kwa moja chini ya kiti cha rehema pamoja na utukufu wa Mungu na uwepo juu. Angalia Kutoka 30 fungu la 6, lakini Kutoka 40 fungu la 20 hadi na lile la 32. Kuwekwa chini ya kiti cha rehema ni kuonyesha kwamba hata ukivunja ukanyenyekea kwa Mungu unaweza kutubu na kusamehewa. Lakini hii ya jinsi ya kimwili ilikuwa ni jino kwa jino. Umeivunja, inasema ukivunja utapigwa mawe hadi ufe. Ni hapo hapo, hakuna rehema, hakuna msamaha. Zikimaanisha kwamba zilitakiwa kutumika daima na zilikuwa zisizobadilika zilivyokuwa chini ya kiti cha rehema. Walakini ambapo sabato za sikukuu ziliwekwa pembeni mwa sanduku ya agano. Angalia Kumbukumbu la Torati 31 fungu la 26, zikimaanisha kwamba zilitakiwa kutumika kwa muda tu mpaka kusudi lake litakapokuwa limekamilika. Katika sabato ya siku ya saba hakuna kupika ambako kungefanyika, lakini chakula chote kilitakiwa kuandaliwa na kupikwa siku ya sita au siku ya maandalizi. Bwana Yesu asifiwe. For the preparation day. Angalia Kutoka 16 fungu la 23. Wakati ambapo katika sabato ya sikukuu ungeenda na kupika chakula chako. Angalia Kutoka 12 fungu la 14 hadi la 16. Na sabato ya siku ya saba hakuna kazi ambayo ingefanyika, yaani hata kuni zisingeweza kukusanywa kwa ajili ya kuandaa chakula. Angalia Hesabu 15 fungu la 32 hadi 36. Wakati ambapo sabato za sikukuu kazi ingeweza kufanyika na kukusanya matawi mbalimbali ya mti yaani wakati wa sikukuu za vibanda, ili kujenga vibanda kwa ajili ya hifadhi. Angalia Walawi 23 fungu la 34 hadi la 40. Kwa hiyo mpenzi mtazamaji, kuna tofauti ya wazi, usidanganyike tena. Kuna tofauti ya wazi baina ya amri ya Mungu ya nne inayosema sabato isiyobadilika ya sheria takatifu, kuitunza kitakatifu sabato ya siku ya saba, na sabato na sheria za maagizo, sabato ya sheria za maagizo na mifano na kivuli na vivuli vya muda. Sabato ya siku ya saba ilifanywa kwa ajili ya mwanadamu kabla hajaanguka katika dhambi. Hivyo basi isingekuwa mfano au kivuli kuelekeza kwenye mauti ya Kristo, na pia isingekuwa imegongomolewa msalabani, lakini imeendelea kutuelekeza nyuma kwenye mwanzo wa historia ya dunia hii na kwa muumbaji wetu sote. Bwana Yesu asifiwe. Lakini sabato za sikukuu na halikadhalika mifano mingine ya uchumi wa Kiyahudi ilikuwepo baada ya mwanadamu kuanguka na kuhitaji Mwokozi. Hivyo basi zilikuwa ni kivuli cha maelekezo, anasema cha kuelekeza kwenye ukombozi, na kusema kweli ziligongomolewa zote msalabani. Angalia Wakolosai 2 fungu la 14. Mungu na akubariki sana kwa kuwa nami kuendelea kuchunguza mambo haya makuu.
Paul au Paulo hata anaeleza kwamba watu wa Mungu wanatakiwa kuendelea kutunza sabato ya sheria takatifu baada ya kifo cha Kristo, lakini hakuna sehemu yoyote anaposema maneno haya kwamba tunatakiwa kutunza sabato za sheria za maagizo. Angalia Ibrania 4 fungu la 4 hadi la 11. Inatakiwa kuwa wazi kwa wote wanaotaka kuona kwamba kuondolewa kwa mkono na kueleza, anasema na kuelekeza kwa sheria ya maagizo kunaacha kwa nguvu, anasema kunaacha kwa nguvu kila ushuhuda wa sheria ya kifalme, na pia kwamba sheria za kivuli zilivyokuwa zinaelekeza kwenye kifo cha Kristo kupitwa na wakati tukio hilo lilipotokea. Kuvunjwa kwa sheria takatifu ndiko kulikosababisha Mwokozi kutoa uhai wake, anasema kutukomboa, kukuokoa wewe na mimi kutoka dhambini. Hivyo basi mwendelezo na kutobadilika kwa utakatifu wa amri 10, ikiwa ni pamoja na amri ya 4 ya Sabato ya siku ya saba, vyaweza kuthibitishwa kwa ukweli kwamba Mungu alimtoa mwanawe wa pekee, kuondoa laana yake juu yake mwenyewe na kufa kwa kuvunja kwetu sheria hiyo. Sababu ya 11 wanayoitoa ni hii hapa, kwamba Sabato ilitolewa kwa Wayahudi tu katika mlima Sinai na iliwekwa mahali pake Jumapili katika kipindi cha Injili. Angalia Kutoka 20 fungu la 8 hadi la 11. Hicho ndicho wanachokileta katika siku hizi za mwisho. Huo ni uongo wa mchana mchana, ni uongo unaowapoteza watu wa Mungu, lakini saa imefika, yote lazima yawekwe wazi. Kwanza kabisa, mpenzi wa mtazamaji, nikulete hapa kwamba Sabato ya siku ya saba ilitolewa na Mungu kabla ya Wayahudi hawajazaliwa. Hicho ni cha kwanza ukielewe. Sasa watasemaje wao kwamba Sabato ilitolewa kwa Wayahudi tu katika mlima Sinai? Pale ilitangazwa, lakini kutolewa ilikuwa imetolewa kwa mwanadamu Adam na Hawa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo Sabato ilitolewa kabla Wayahudi hawajazaliwa. Hizo ni kauli za uongo za kuwapotosha watu walioharibu akili zao, watu ambao hawakuchunga moyo wao kwa ulaji na unywaji, utazamaji, kusikiliza, hawakutunza moyo wao. Na siku ya saba Mungu alimaliza kazi yake yote aliyoifanya, akastarehe siku ya saba, akaacha kufanya kazi yake yote aliyoifanya. Mungu akaibarikia siku ya Sabato akaitakasa. Kwa sababu katika siku hiyo Mungu alistarehe, akaacha kufanya kazi yake yote aliyoiumba na kuifanya. Mwanzo 2 fungu la 2 na la 3. Je, kulikuwa na Myahudi hapo? Jibu ni hapana. Pia wakati Mungu alipowaongoza watu wake kutoka Misri na akawalisha kwa mana jangwani, waliambiwa kukusanya kila asubuhi mana ya kutosha kwa siku hiyo tu, na kiasi chochote ambacho hakikutumika kililiwa na mabuu na kuoza. Lakini siku ya sita, angalia maajabu hayo, au Ijumaa, walitakiwa anasema walitakiwa kuandaa hayo watakayoleta ndani, nayo yatakuwa mara mbili kuliko waliookota kila siku. Basi wakakiweka hata asubuhi, nacho akikutoa uvundo. Basi huo, anasema hao watu wakapumzika kwa siku ya saba. Kutoka 16 fungu la 5 la 24 na la 30. Hii inaonyesha waziwazi, mpenzi mtazamaji, kwamba watu wa Mungu walikuwa na maarifa ya Sabato ya siku ya saba hata kabla ya sheria kutolewa katika mlima Sinai.
Ndo kwanza walikuwa jangwani. Kwa hiyo Sabato ya siku ya saba kwa dhahiri ilikuwepo kabla ya Yuda, kabla ya Yakobo, kabla ya Ibrahimu na hata kabla ya gharika. Hivyo basi kwa zaidi ya miaka 2000 kabla ya Myahudi wa kwanza kukanyaga dunia hii, Sabato ilikuwepo. Hivyo Sabato ya Mungu haikuwa taasisi ya Kiyahudi na isingepita, anasema isingepita wakati kipindi cha Injili kilipowadia. Basi Mungu nawabariki sana. Leo naomba tuishie hapa katika sababu hii ya 11, kuanzia 12 na kuendelea, tutaendelea kesho. Mungu nawabariki sana. Samahani kwa kuwa niliwatangazia tutafika sababu 12, lakini leo tuishie 11, kesho tutaendelea. Basi Mungu nawabariki sana kutoka huko Kenya, maana ona ndio mnaotufuatilia sana, ingawa na hapa Tanzania wapo, lakini Mungu nawabariki. Nitoe homework kwenu ya kwamba somo hili linawalenga sana hasa watu wanaosali Jumapili. Ikiwa una ndugu yako, una rafiki yako, mpatie ujumbe huu, maana ni ujumbe wake kwa siku hii ya leo. Ni ujumbe wake utakaomgusa na kumuonyesha uovu wa Jumapili na utakatifu wa Sabato. Mungu na akubariki utakapofanya hivyo. Katikati ya vilio vinavyochanganya utapelekwa ushuhuda maalumu, ujumbe maalumu wa ukweli unaofaa kwa wakati huu, ujumbe ambao unatakiwa kutolewa, kuaminiwa na kufanyiwa kazi kwa wakati huu. Kwa mfano, ujumbe huu kwako wewe mwana matengenezo au wewe msabato, unaweza ukaona ni ujumbe mwepesi tu ujumbe huu wa leo, lakini ni ujumbe unaogusa moyo wa mtu wa Jumapili. Ndio maana nikatoa homework. Kama unamjua, una linki yake, mrushie hata kwa Facebook, mrushie hata kwa YouTube, mpatie ujumbe, nawe utakuwa umefanya kazi kubwa sana na umenawa mikono kwa mtu huyo. SDA Bible Commentary Volume 7 ukurasa wa 984 ilieleza mambo hayo ya katikati ya vilio vinavyochanganya. Lakini shetani amepanga hali ya mambo ambapo utangazaji wa ujumbe wa malaika watatu utafungwa fungwa tu. Tunatakiwa kuwa na tahadhari dhidi ya mipango yake na taratibu zake. Hakutakiwi kuwepo na kuondoa ukweli katika saa hii ya mwisho, wala kufunika ujumbe kwa maneno. Anasema kufunika ujumbe kwa wakati huu. Ujumbe wa malaika watatu lazima utiwe nguvu na kuthibitishwa. Sura ya 18 ya Ufunuo inafunua umuhimu wa kuleta ukweli bila kuwa katika viwango vilivyopimwa kwa akili ya mwanadamu, lakini kwa ujasiri na nguvu za Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kumekuwepo na kupapasa papasa katika kuhubiri ujumbe wa malaika watatu, lakini ujumbe haujatolewa kwa wazi na kwa pekee kama ulivyokuwa umetakiwa kutolewa. Evangelism kurasa wa 230. Kazi yetu sasa ni kuamsha watu. Shetani pamoja na malaika zake wote wanashuka chini na nguvu kuu kufanya kazi kwa kila udanganyifu uwezekanao. Kwa hiyo kama wewe uko Jumapili, that is your message please. Tafadhali amka, amka, sio wakati wa kulala tena, ni wakati wa kuamka na kusonga mbele, kuachana na upagani wa Kirumi na upagani wa Jumapili ambayo chanzo chake ni ushetani, chanzo chake ni upagani na umeletwa na Roma katika Ukristo, na kurudi katika misingi ya Mungu anayoionyesha ya kuabudu siku ya Sabato. Shetani amejipanga, ameshuka chini na malaika zake wote ili kufanya kazi kwa kila udanganyifu unaowezekana kupingana, ili kupingana na kazi ya Bwana. Ana ujumbe kwa ajili ya watu wake. Ujumbe huu utapelekwa watu wa ukubali au kuukataa. Kama ilivyokuwa siku za Kristo, kutakuwepo na njama za hali ya juu za mamlaka za giza, lakini ujumbe hautakiwi kutolewa kwa maneno laini au hotuba za staa ziliazo amani, amani, wakati hakuna amani kwa wale wanaogeuka mbali kutoka kwa Mungu. Signs of the Times Volume 3 ukurasa wa 441, Disemba 23 ya mwaka 1897. Kusimama katika kutetea ukweli na haki wakati wengi wanatuacha. Kupigana vita vya Bwana wakati mashujaa ni wachache watakaosimama hadi mwisho. Huu ndio utakuwa mtihani wetu, na hata sasa huu ni mtihani wetu, mpenzi mtazamaji. Hiyo ni Testimonies for the Church Volume 5 ukurasa wa 100 36. Basi karibu mpenzi mtazamaji, vitabu bado tunavyo viwili, lakini muda si mrefu tutakuletea na vingine. Vitabu vinachapwa siku baada ya siku ili watu wasome na wakate shauri. Badiliko la Kupokea Utatu kwa Waadventista kinauzwa 5,000. Shirika la Kanisa la Mungu, Shirika la Kanisa la Mungu kinauzwa shilingi 6,000. Vitabu hivi ni vizuri sana. Shirika la Kanisa la Mungu kitakuonyesha jinsi ambavyo Mungu alitaka watu wake waishi katika congregation policy, waishi katika mfumo ambao sio msonge wa madaraka. Lakini hiki kitakuonyesha Dr. Edwin Leroy Froom jinsi alivyoleta Utatu Mtakatifu kwa Wasabato. Vinakuonyesha pande mbili, imani sahihi waliokuwa nayo Ellen White akiwa hai, imani sahihi ya Wasabato asilia, na vinarudi nyuma vinakuonyesha jinsi walivyokengeuka na kuwa Wakatoliki tu wapiga pesa wanaoendesha misa siku ya Jumamosi. Kwa nini? Kwa sababu viongozi waliamua tangu mwanzo kula meza moja na shetani na Papa wa Vatican. Lakini soma ili ukate shauri, soma pia uelewe ubatizo wa kweli. Lakini unaweza kuingia katika tovuti yetu ambayo ni www.reformedremnant11.org ili upokee ushahidi wa kutosha kuhusu kanisa la Isilia lilivyokengeuka na jinsi ya kupokea mvua za masika na kutoa kilio kikuu cha malaika wa Ufunuo 18. Basi kwa hitaji la vitabu, vijitabu, vipeperushi na shida nyingine yoyote, tafadhali unakaribishwa kupiga simu saa yoyote, nawe utahudumiwa katika namba zinazopita kwenye skrini yako hapo chini. Basi alimaye nafaka ni haki yake kulima kwa matumaini, naye apulaye nafaka ni haki yake kutumaini kupata sehemu yake. Wakorintho wa kwanza 9 fungu la 10. Mungu na wabariki sana. Lakini ikiwa mmeguswa na ujumbe huu, tafadhali sadaka na zaka ziletwe ghalani ili ujumbe wa Mungu upelekwe kila kona, vitabu vichapwe, vipeperushi vichapwe, watu wa Mungu wapate, wasome kwa gharama nyepesi, ikiwezekana wasome bure. Mungu na wabariki sana. Namba za kutuma fedha au mchango wako au swali au chochote, na namba za akaunti ziko hapo, na jina la akaunti ni SDRR linapita hapo. Mungu na wabariki sana. Mlikuwa nami Mwinjilisti Kadebuye. Karibuni tena kesho tutakapokuwa tukiendelea kuchunguza mambo makuu. Basi na tuombe tunapomaliza. Mungu wetu mtakatifu, tunakushukuru sana kwa kuwa nasi katika kazi hii. Tunaomba utusamehe tulipojikwaa hata katika kunena. Tunaomba uwe nasi katika maisha yaliyosalia kabla pumzi yetu haijatoka puani mwetu. Tunaomba tukawe mikononi mwako tukiifanya kazi yako, ukituimarisha na kutufikisha katika viwango vya watakaorithi ufalme wako. Tulinde Bwana, tuongoze kwa yote. Kwa jina la Yesu tumeomba, amina.
Tumeitwa wote tutengeneze mvinyo ya Babeli tuliyonyweshwa huko Babeli, baada ya SDA kuvamiwa na mafundisho ya kipagani. Njoni tujifunze pamoja, njoni tuyachunguze maandiko, njoni tuhubiri neno la Mungu. Njoni, njoni tujifunze pamoja, njoni tuyachunguze maandiko, njoni tuhubiri neno la Mungu. Mungu watafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma. Mungu watafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani.
Wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma. Kipi ulichokimbia Roma? Kipi unachofundisha leo ndugu? Mafundisho idara bima na msalaba, kanuni eiwa ina lesoni, siyo agizo la Yesu, siyo agizo la mitume, bali agizo la upapa. Siyo agizo la Yesu, siyo agizo la mitume, bali agizo la upapa. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma. Nini maana ya matengenezo? Ni kuinua nuru iliyokanyagwa na kutoa maonyo juu ya makanisa yaliyoacha ukweli na kuungana na ulimwengu. Njoni, njoni tujifunze pamoja, njoni tuyachunguze maandiko, njoni tuhubiri neno la Mungu. Njoni, njoni tujifunze pamoja, njoni tuyachunguze maandiko, njoni tuhubiri neno la Mungu. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma.